Yes, mambo matano yanayosababisha uume wako unarudi ndani na kusinyaa kuwa kama mtoto. Kama huyajui haya mambo, utajikuta unaumiza kichwa kila siku na upati matokeo ya kutosha. Kwa hivyo nakuletea mambo matano ambayo yatakusaidia kuweza kuondokana na changamoto hii ya maumbile madogo, uume wako kusinyaa na kuwa mdogo kama mtoto. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusikiliza na kisha kuchukua hatua namna ya kuweza. Okay, jambo la kwanza kabisa ambalo linapelekea maumbile yako kusinyaa ni hichi kitendo cha kujichua. Kuna wanaume wengi sana wamepitia huu mchezo au uraibu wa kupiga punyeto kwa muda mrefu, na mwisho wa siku wakapelekea kuathiri mishipa na mishipa ikasinyaa na kuendelea kuwa maumbile yao madogo zaidi. Kwa hakikisha unaepukana au unatafuta tiba ya kuondoa madhara ya punyeto kama maumbile yako yamesinyaa, na kama bado unapiga punyeto, na kuomba uweze kuacha mara moja ili uweze kumaintain afya yako ya baadaye. Jambo namba mbili au tatizo namba mbili ni kitambi au kuwa na mzito mkubwa. Kwa hiyo kuna wanaume ambao kiasilia walikuwa na maumbile mazuri tu, lakini baada ya kuwa na kitambi unashangaa maumbile yanakuwa madogo, yanarudi ndani zaidi, kwa sababu kitambi inaenda kumeza zile nyama za kwenye uume na mwisho wa siku maumbile yanarudi ndani. Lakini jambo la tatu ni magonjwa sugu kama pressure, kisukari, tezi dume, ngiri ni magonjwa ambayo yanapelekea pia kuathiri afya ya uume na uume kuwa mdogo zaidi. Lakini jambo la nne na muhimu sana tunasema deficiency of hormones au hormones za kiume. Homoni kama testosterone ambayo ni muhimu sana kwa wanaume kuweza kuimarisha afya yake na kurudisha urijali wake. Lakini jambo jingine la mwisho ambalo ni point namba tano, kupendekeza kutumia vyakula vyenye mafuta mengi. Watu wengi ama wanaume wengi sana wanapenda kula vyakula vyenye mafuta mengi kama chipsi, vyakula vya ukanga kaanga, viazi Ulaya na vitu vingine vingi ambavyo tunafahamu. Lakini trust me, hivyo ndio adui namba moja katika kuweza kufanya uume wako endelee kusinyaa na kuwa mdogo zaidi. Kwa hivyo hakikisha unaepukana na hivi vitu na unachukua suluhisho mara moja ili kuweza kurudisha afya yako ya uume. I hope umeenjoy. Kama umejifunza kitu unaweza ukacomment hapa pia umejifunza nini, lakini kama unahitaji msaada zaidi unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio kisha nipigie simu, nitakupa namna ya kuweza kuondokana na changamoto hizi ndani ya siku 3 mpaka siku 7. Take care, see you.